Mpenzi mtazamaji wa MSUO TV Online, karibu tena katika channel ya kupendwa uipendayo, ambapo kwa siku ya leo tupo katika maeneo ya Kizingo. Kizingo ni mtaa maarufu hapa kisiwani Zanzibar, ambapo wananchi hufika hufanya shughuli mbalimbali za kijamii, lakini pia hata shughuli za kiuchumi. Moja kwa moja tu nipo maeneo ya hapa, basi nimepata fursa ya kuweza kukutana na mwanadada. Mwanadada huyu yeye ameweza kufika katika maeneo hapa Kizingo, labda tumpe nafasi na yeye aweze kujieleza ni kipi hasa ambacho kuwa kimemfanya aweze kufika katika maeneo ya Kizingo. Dada, habari yako?
Nzuri.
Mambo vipi?
Poa.
Ishu vipi?
Zaenda freshi.
Naona umependeza, umekuja day out ama umekuja kimazoezi?
Nimekuja kimazoezi.
Labda wananchi ambao kwa wanaangalia MSUO TV Online wangaliweza kufahamu ni kipi hasa ambacho kwa kimekufanya uweze kufika katika maeneo ya Kizingo kwa ajili ya kufanya mazoezi.
Kilichonifanya kufika katika eneo la Kizingo kuja kufanya mazoezi ni kuja kuweka mwili sawa. Maana ukikaa nyumbani mwili unakuwa nao unajipweteka, maradhi mengi yanakuwa yanakunyemelea. Kwa hiyo unasababisha mtu kupata matatizo mengi mengi, sukari, presha, kwa mafuta mwilini, uzito. Ukifanya mazoezi unapunguza maradhi yote hayo. Hata ukienda hospitali, uko hospitali yenyewe tunashauriwa tufanye mazoezi.
Bila shaka tumezoea ni kina baba tu ndo ambao kwa wanaendelea na mazoezi, wana mama huwa wako majumbani. Labda una wito gani hasa kwa mama ambao kwa hawajaanza hata utamaduni huu wa kuweza kufanya mazoezi?
Wito wangu kwa wanamama wenzangu ni kuwa na wao waje wafanye mazoezi, kwani mazoezi yanajenga mwili na hata hivyo watondosha matatizo mbalimbali, maana wakikaa nyumbani matatizo yatawanyemelea. Na hata hivyo kwa sisi kina mama unatakiwa angalau ufanye mazoezi japo kidogo, sio sana, maana kuna matatizo yanaweza kukukuta. Unaweza kwenda hospitali kwenda kujifungua, kuja ukaambiwa mwili pressure, kuja ukaambiwa una hivi. Sasa hata kufanya mazoezi nayo yanaweza kukusaidia japo katika kuja kujifungua au sio kujifungua, ili kuweka mwili sawa tu, lakini anasaidia sana.
Asante sana, nikushukuru. Mwanadada amesema mazoezi ni jukumu la kila mtu. Pia mazoezi humfanya mwanadamu aweze kuishi na maisha mazuri katika mwili wako. Kama unavyofahamu, kwenye jambo la mama basi baba lazima awepo pembeni. Hapa namaanisha si kwamba mazoezi wanafanya kina mama peke yao, lakini pia na kina baba na wao hufika katika maeneo hapa Kizingo kwa ajili ya kufanya mazoezi. Lakini moja kwa moja tu nipo na maana kaka, yeye moja kwa moja tumpe nafasi ya kuweza kuzungumza ni kipi hasa ambacho kuwa kimemfanya naye kujumuika katika mazoezi. Na kuendesha kipindi, jina langu ni Maulid Hamisi, lakini pia bila kumsahau mpiga picha wangu DJ Kombo. Mimi nikusihi tu bado uendelee kufuatilia MSUO TV Online, na hapa ndipo tunafikia kwa mwanakaka. Habari yako?
Nzuri, sijui za kwako.
Safi, mambo vipi?
Fresh tu.
Naona umekula kamzuka wako.
Nimekula kamzuka wangu na nipo kwenye mtizi kidogo kidogo.
Okay, labda maisha yanaendaje?
Maisha mazuri mpaka sasa hivi tunashukuru, hauchuna kuchwa tunakisongesha.
Labda ni kipi hasa ambacho kuwa kimekufanya ujumuike katika mazoezi hususan katika maeneo hapa Kizingo?
Moja lililonifanya nije hapa ni kuimarisha mwili, kuwa mwili imara, kuondokana na maradhi mbalimbali katika jamii. Kuondokana na maradhi mbalimbali katika jamii, hususan maradhi haya ya maambukizi.
Kama unavyofahamu viwanja vya mazoezi vipo vingi, labda mwisho kumalizia tu, una ushauri gani kwa serikali katika kuviboresha maeneo kwa ambayo kwa wananchi hufanya mazoezi?
Naiambia serikali izidi kuviboresha viwanja hivi ili watu wengi wapate mwamko wa kuja kufanya mazoezi katika viwanja hivi, kwani moja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Pindipo mtakuwa mna kikundi cha kufanya mazoezi, mnaweza mkapata fursa mbalimbali ambazo zinaweza kutolewa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Asante sana, nikushukuru.
Haya, asante.
Na mpenzi mtazamaji, kama ambavyo kuwa nimekwambia, kama Kizingo ni sehemu maarufu ambayo kuwa wananchi hufanya harakati zao mbalimbali. Nyuma yangu kama unavyokuwa unawaona, hao ni wavuvi ambao kuwa hufanya shughuli zao za kiuvuvi kwa ajili ya kuweza kuwaingizia kipato. Na kuonesha kipindi, jina langu ni Maulid Hamisi. Mimi niseme tu kukamilika kwa kipindi hichi ndio maandalizi ya kipindi chengine. Bila shaka umeweza kujifunza yaliyo mengi kutokea hapa Kizingo. Tukutane kwa ajili ya kipindi chengine, tuseme Parent Days.